Pendeleeni kujikita kuchambua mnachokiona uwanjani. Ni maneno ya EDDO KUMWEMBE ambaye ameweza kuweka wazi jinsi gani ambavyo wachambuzi wengi wamekuwa na mitazamo tofauti kutokana na hotuba ambayo aliweza kuitoa rais wa heshima wa klabu ya Simba na mwekezaji wa Simba Mo Dewji. Kwa mjibu wa EDDO KUMWEMBE, anadai kwamba nimewasikiliza wachambuzi wengi, wengi wao ni wadogo zangu. Sakata la Mo. Ishu hapa ni kwamba wakati fulani Yanga ilichukuliwa na Yusuf Manji na Azam kama kawaida ikawa chini ya Bakhresa Family kama kawa. Simba walikuwa katika njaa, Yanga akawa anawania ubingwa na Azam. Simba inakuwa ya tatu. Baada ya Manji kupata matatizo, Mo akajitokeza Simba na njaa ikahamia Yanga. Wakati ule wa Mwinyi Zahera na Kapteni Ajibu, Simba akachukua ubingwa mara nne na robo na robo za kafu kibao. Yanga wakaja kuokolewa na GSM. Mpaka sasa Simba wanaikumbuka njaa ya wakati ule, na hata nyakati hizi za mashaka hawawezi kuwaambia kitu kuhusu Mo. Hata aseme anatoa bilioni 300, hakuna atakayesema hapana. Wanahofu atasusa na hatotoa hata hicho cha kweli anachotoa. Kwa watu wa Simba kumkosoa Mo ni kutembelea kamba nyembamba. Vijana mtaishia kugombana na Simba tu. Hili la Mo waachieni Simba wenyewe. Pendeleeni kujikita kuchambua mnachokiona uwanjani. Sisi siasa zitawashinda. Wekeni sauti yake redioni, pigeni kimya, lichambueni striker, goalkeepers linatua Arsenal kesho, kweni bora katika eneo hilo. Akaweka hashtag George Ambangile, Nasir Alfani na Hans Rafael. Aliweza kufafanua kile ambacho kiliweza kuzikuta hizi timu mbili, yani Yanga na Simba, kwa kipindi tofauti tofauti wakati zinapitia kwenye ukata, hadi sasa watu wakaweza kugundua kwamba kweli uweze kufanikiwa katika masuala ya mpira ni lazima uwekeze sana, na ndio maana klabu ya Simba na mashabiki zake hawawezi kumzungumza Mo vibaya wala hawezi kumwambia Mo atoke, kwa kuwa anajua njaa ambayo iliwakuta kwa kipindi kile ambacho ni cha takriban miaka 4 ambacho walikuwa wanasota.